Anisomee Mathayo 10:36 peke yake. Mathayo 10:36 peke yake.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 10:36.
Peke yake.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na wadui wa mtu ni wale, naomba turudie, na adui wa mtu ni wale.
Nyumbani mwake.
Kama baba anaweza muinukia mtoto wake, kama mama anaweza kukana mtoto wake, anasema anyang'anywe shamba, asipewe chochote, hata mtoto wake akifa hatutamzika kwa sababu ya Yesu. Nataka utafakari hiyo jambo, uchukue uzito. Unajua tumemzuia, maana angeingia ndani sana, kuna machungu ingeinua ndani yake. Bwana tusaidie. Ni vibaya sana wakati umefiwa, unaona baba yako mzazi na mama yako mzazi wamekataa kuja kukupa pole. Hujawakosea, hujawafanya chochote, shida umeokoka tu, umetoka kwa dini tu peke yake, hakuna kitu kingine. Lakini inasababisha unyang'anywe shamba, unyang'anywe chochote, ionekane ya kwamba haufai katika familia. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka sasa ukumbuke jambo. Yesu akasema, mimi sijaenda kuleta amani, nimekuja kuleta upanga ambayo mtu na babaye watainukiana, binti na mamaye watainukiana, kijana na baba yake watainukiana kwa sababu yangu. Bwana tusaidie. Haleluya.
Amen.
Nataka nikupe picha. Kuna historia moja nataka kuigusia kidogo. Mnajua mtu katika Biblia alikuwa amebeba maono ya familia. Alikuwa nani? Yusufu. Na ipo katika Mwanzo 37. Naomba tutazame tu kidogo, halafu Mwanzo 37. Ndio maana nikatangulia kukuambia mbeba maono hafi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie kwa nini nimesema hivyo. Wote tunajua historia ya Yusufu. Nataka tu tuirudie kidogo, kwa sababu kuna kitu nataka tujifunze pale. Ni somo ambalo umekuwa ukilisikia na unalifahamu, lakini kuna kitu Mungu anataka kunena na mtu katika ibada hii. Nataka tuangalie kutoka mstari wa 5. Mwanzo 37 kuanzia 5 tutaenda mpaka 11. Kama umepata useme amen.
Amen.
Nitangulia kusema kichwa cha somo kinasema mbeba maono hafanyi nini? Hafi. Biblia inasema hivi, Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe miganda yangu ikaondoka ikasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya miganda yangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto zake na kwa maneno yake. 9. Akaota ndoto tena nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake alifanya nini? Alihifadhi neno hilo. Jina la Bwana litukuzwe.
Kuna watu wanaota ndoto hapo wanapenda kuambia ambia wa kila mtu. Bwana tusaidie. Umeona madhara yake? Umeona madhara yake? Wewe unaweza ukawa umeota hujui maana yake, lakini kuna watafsiri. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wewe unaota ndoto unaenda unaambia mtu, imagine mimi niliota hivi. Na kuna watu by the way wanapuuzilianga ndoto. Ni wangapi huwa wanaona ndoto ni real? Ni wangapi? Ni wachache sana. Wengi hupuuzilia ndoto, na ukienda kwa wataalamu hawa waliosoma mambo ya theology watakwambia wakati mwingine unaweza kula ukashiba ukaota vizuri, ama ukalala ukalalia mkono vibaya ukaota vibaya. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini nataka nikwambie wewe mwana wa Mungu, hakuna ndoto unayoota vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huwa anakupea tathmini ya maisha yako na kule unaelekea. Maana mtumishi alitoa ushuhuda akasema kabla hajapigana na baba yake, kabla hajakosana na baba yake, alianza kuota akikimbizwa na nini? Simba na nini?
Na chui.
Bwana tusaidie.
Amen.
Anatafuta nyumba ya kukimbilia lakini haoni. Wewe umeota mara ngapi na huku hujui maana yake?
Mara nyingi.
Kama angetafsiri aulize Mungu, hii ndoto maana yake ni nini? Simba ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Simba ni baba. Haleluya. Nyati ni mama. Haleluya.
Amen.
Sasa katika ndoto, kila ndoto unayoiota ni vizuri kama huelewi maana yake, tafuta mtu atakusaidia kiroho, ama wewe mwenyewe uingie maombi umuulize Mungu, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa shida ya Yusufu ni moja. Alipoota ndoto akaambia ndugu zake, tumefunga maganda, halafu ganda langu ghafla likaingia katikati ya maganda yenu yakanizunguka. Ndugu zake wakajua haka kajamaa si ka kawaida. Lakini yeye Yusufu hana habari. Yeye anaelezea tu vile unaelezeanga mtu ndoto. Imagine kuna ndoto nyingine imenishangaza leo. Niliota hivi, niliota hivi. Sasa mtu mtaalamu anasema aka tutahakikisha hiyo ndoto yake haijafanya nini? Akarudi akaota ndoto nyingine akamwambia leo tena imenishangaza. Akaambia tueleze. Nimeota nyota 11 zimefanya nini? Zimenizunguka. Na unajua katika hesabu ya 11 ilimuudhi mpaka baba yake na mama yake, kwa sababu walihesabika katika hiyo familia. Jina la Bwana litukuzwe. Baba akamkemea akamwambia, wewe mwanangu kitinda mimba, maana Yakobo kalikuwa kale kamwisho. Akamwambia, mimi na mama yako tutakuja kukuinamia, hiyo haiwezekani. Lakini baba akafanya nini? Lakini ndugu zake walihifadhi aje? Hata hatutaenda kumuinamia, hata tutahakikisha tumefanya nini? Tumekamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukweli, kuna wakati mmoja baba yake alimtuma aende machungani kuwaona ndugu zake, kuwapelekea chakula. Walipomwona Yusufu akija, wakasema tumepata nafasi ya kukamaliza haka ka mtu kaota ndoto, ili tuone sasa hiyo ndoto yake nani atamuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakapanga wakasema, kakija tutakaua, tutachukua hiyo kanzu yake. Alafu shida, jambo lingine ambalo lilimletea ya Yusufu shida, baba yake alimpenda akamshonea nini? Kanzu. Ndugu zake wakafanya nini? Wakakasirika. Kwa hiyo akasema hii kanzu ambayo baba yake alimshonea tutakavua. Haleluya.
Amen.
Tutafanya nini?
Tukavua.
Tutaua mnyama, tupake damu, tumpelekee baba yake, tumwambie baba ameliwa na mnyama mkali. Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa nataka kusema hivi, walipopanga wakamshika mmoja, akaingiwa na roho wa Mungu. Ndio nakwambia mbeba maono hafi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mbeba maono hafi. Mmoja akasema hakuna haja tumue ndugu Maisha yake ishie huko. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maulidi watakutafuta, watasema tukaue, lakini ataondokea mmoja kwenye familia aseme tumdumbukize kwa shimo na biashara yake tusahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ataondokea mmoja aseme hapana, tusifanye hivyo, tukimuuza kwa Waishmaeli itakuwa biashara yake tumefanya nini? Tumemaliza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nisikilize vile Mungu anakusogeza. Kumbe Yusufu anasogezwa katika ahadi yake kwao. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu amesukumwa hapa. Haleluya. Kuna mtu amesukuma na maadui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakisema huyu tukimpeleka Nairobi ataishia kule, huyu tukimpeleka kule atarudi akiwa maiti. Lakini wamekuleta huku kwa sababu wanataka kukusukumia nchi ya ahadi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanakusukumia kwenye maono yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walimsukuma Yusufu akasema tumuuze wapi? Misri, na hiyo mambo tutasahau. Akakubaliana akasema ni ukweli, hakuna haja tukaue, ni ndugu yetu tu. Haleluya.
Amen.
Akatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jua wamemtoa kanzu ya kwanza, nisikilize vizuri. Ile kanzu aliyoshonewa na baba yake ametolewa, ndugu zake wamebaki nayo. Kwa hiyo anaenda Misri, sijui kama alikuwa uchi, mimi sijui. Sijui kama walimvika nguo zao, mimi sijui, lakini kanzu walibaki nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile kanzu ya heshima baba yake alimvika, walimvua. Haleluya.
Amen.
Vile wewe leo kuna watu wanakuvua. Haleluya.
Amen.
Wanasema haka akajaokoka, haka tumekapatia muda, haka tumekapatia wiki, huyu tumempatia mwezi, huyu tumempatia miaka, kataanguka katarudi pale chini. Wanakuvua ile kanzu ambayo Mungu alikuvisha, lakini kwa jina la Yesu hata akikuvua Mungu atakuvika ingine.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakamtoa, wakamuuza, wakapata hela. Haleluya. Biblia inatuambia na wale wafanyabiashara walipofika kule, jamaa akauza kwa nani? Potifa. Potifa alikuwa nani? Ah, si mfalme. Potifa hakuwa mfalme. Potifa hakuwa mfalme. Mtu wa kwanza ambaye aliuziwa, hata mimi nilikuwa nafikiria aliuzwa kwa mfalme, hakuuzwa kwa mfalme. Mtu wa kwanza ambaye aliuzwa, aliuziwa kwa amri mkuu wa jeshi, yule anasimamia nini?
Waziri mkuu.
Sijui kama tuseme waziri mkuu ama vice president, si ni kweli? Kama hivyo aliuzwa kule. Na yule alipomnunua Yusufu, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu, alipoajiriwa pale, yule bosi akaona tangu amwajiri Yusufu mali yake imeongezeka, amani imejaa kwake. Akaambia Yusufu, mimi naona mabadiliko. Haleluya.
Amen.
Kama umebeba title ya Mungu, mahali popote utaingia, kibali kinaingia pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapewa kumiliki ile nyumba. Akaambiwa kutoka leo vyovyote niko navyo nimeweka mikononi isipokuwa nani?
mwako,
Isipokuwa nani? Lakini vingine vyote. Na Yusufu alipata kibali. Unajua nikiambia mke wako peke yake, ni kumaanisha hata aliambiwa mabinti zangu. Ni mke tu ndiye amenyimwa peke yake. Lakini sasa ujue shetani alivyo mjanja, kile bosi anamkataza ndicho shetani anatafuta. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tu muone Yusufu aliyechukuliwa, na baadaye Biblia inatuambia siku moja yule mke wa bosi akafanya nini? Akamtamani. Alipomtamani Yusufu, kuna neno Yusufu, na mchungaji amekuwa akilinena sana, mchungaji Joseph, ya kwamba kuna neno Yusufu alimwambia yule mama. Alimwambia mama, je, nitende ubaya hii nifanye nini? Naomba tuseme hapo. Je, nitende ubaya hii nifanye nini? Nimkose? Kwa hiyo sasa ujue shetani alipitia mke wa huyu ili auwe kile kilicho ndani ya Yusufu, ili Yusufu.
Asifanyike mkombozi kwa familia zao, ili Yusufu asiponye mataifa. Unajua Yusufu aliponya mataifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana tukuzwe. Kama mama kakakucha. Na unajua ni bahati sana, ingekuwa ni vijana wa leo sijui kama angetoboa. Unajua kuna jamaa mmoja aliimba anaitwa sijui Jimmy Gait. Anaitwa Jimmy Gait ama Jimmy Gay? He? Aliimba alisema siku moja karibu ningepatwa na muhadhara. Alikutana na kimama kenye pesa, akamwambia nataka uje uimbe kwa event yangu. Jamaa kuingia, mama anamwambia siku anataka uimbe. Ukikubali maneno yangu nakupa kila.
Two.
Bwana tusaidie. Sasa Yusufu ndivyo alivyojaribiwa. Lakini kuna neno Yusufu aliweka. Nataka uweke leo, hata kama wewe ni kijana, kama wewe ni binti, weke hilo neno. Weke hilo neno akilini mwako. Maana mnenaji wa asubuhi alizungumza, aliwekwa na Mungu roho ambayo inamaliza kanisa leo ni roho ya uzinzi na usherati. Hilo ndio pigo ambalo shetani akikupiga nalo anaondoa Roho Mtakatifu ndani yako. Anafukuza Mungu ndani yako. Ndio maana Yusufu anamwambia huyu mama, je, nitende ubaya hii nimkose Mungu? Nikawa natafakari nasema kama ni vijana wa leo angejaribiwa. Unajua kuna vijana wameokoka hapa ni wazuri sana. Lakini akitokea binti ambaye ametengenezwa akatengenezeka, akiambia hai, anauliza hiyo sauti ni ya malaika ama ni ya mtu? Bwana tusaidie. Anasikia kama hiyo sauti ni ya mtu ama ni ya malaika. Anakuja anaangalia, anasema hai. Hey, anaona kama ni ya malaika. Baadaye mambo yote imetendeka, anakumbuka hii na nilikuwa nimeokoka. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie. Sasa Yusufu alipokatana na mambo ya yule mama, yule mama akachukua nguo ya nani? Naomba unisikilize. Kuna kitu nataka ushike pale. Nguo ya kwanza ilibaki na nani? Nguo ya pili inabaki na nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nguo ya ngapi inabaki na mke wa Potifa?
Bwana.
Na mke wa Potifa, na ujue huyu mkubwa akimpa Yusufu pia alimvika nguo ya heshima. Lakini mke wake anamvua, anabaki nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu sasa mwanaume, sisi wanaume tunakuanga na wivu. Wacha nizungumze. Nikasema siku nyingine, hata kama mwanaume anakuanga muoga, pita saidi ya mke wake, ndio utajua kama anakuanga muoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pita, ndio unasikianga mtu ameinuka akaua mtu. Na yule mtu alikuwa muoga, hata ukipiga ngumi anatoroka. Lakini gusa mke wake ndio utajua ubaya wake. Sasa huyu mkubwa amempa Yusufu heshima. Alafu mke wake amekuja akilia, akimwambia mume wangu, huyu kijana Mwibrania ulimleta, tazama kitu alikuwa anataka kunifanyia, alikuwa anataka kunirepa, na sasa nimekataa, nimepambana na yeye, nimefaulu, nimebaki na nguo yake. Wewe utafanya nini? Biblia inasema ya kwamba yule akawaka hasira, akasema Yusufu achukuliwe haraka, hata aisomi mashtaka ndani direct. Yule mkubwa ndiye anaamua atafungwa muda gani. Bwana tusaidie. Haleluya. Sio kama umeshaona mtu hata mashtaka isomwe.
Amen.
Ukitaka kufungwa leo, fanyia president kitu mbaya. Hakuna kesi. Kosea president, akutafuta akikamata, unaenda direct unafungwa. Hakuna kesi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimtokea president bahati mbaya, hata unauawanga bila kujulikana. Na maskari wanakuanga na tukana, wacha inalianga tu, nyingine inafanya chi. Nawekwa kwa gari pole pole. Mapema kinapelekwa, hata hujulikani pale umepelekwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Wasikia haya tulikuwa na fulani, haya alipotea wapi? Hata hatujui. Kumbe ulimalizwa kitambo. Bwana tusaidie. Sasa hicho ndio Yusufu alikutana nacho, kifungo ambacho si cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, Wakamchukua wakampeleka wapi? Gerezani. Lakini Biblia inatuambia kule gerezani kibali cha Mungu kilikuwa juu ya nani? Alipoingia gerezani akakuta wafungwa. Unajua wafungwa ukiwakuta gerezani ni mateke, mangumi, pa pa. Waambie hapa kuna mkubwa anapigwa saluti. Kutoka leo ndio utakuwa unamuosha. Unapiga magoti. Lakini Biblia inatuambia kwa ajili ya kibali ya Mungu, Yusufu anaenda kule anaambiwa kutoka leo wewe ndio manager katika hii gereza. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mahali popote unaingia ukiwa na kibali cha Mungu, favor ya Mungu ikiwa juu yako, lazima utapenya. Amen. Unajua ukiwa mkubwa wa gereza hukuli kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna yako special food. Hallelujah. Huwezi pikia watu na ukule ile ugali bichi. Na wewe uko ndio uko jikoni. Wamama, hiyo story si mnajua? Si mnaelewa hiyo story? Kabla ifikake mezani, mama ndiye anajua ladha ya chakula. Hallelujah.
Amen.
Sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja alikuwa anahubiri anasema ukitaka kumeremeta na mama, saa ile anakaanga jikoni, wacha kwa stiti, unakaa pale siti. Nenda kumwambia mama, naomba kitunguu nikusaidie kukatakata. Haleluya. Naomba kitunguu nikusaidie kufanya nini? Katakata. Anakatakata, anamwambia weka mafuta, unarusha naye kitunguu. Wanaweka nini? Akikoroga koroga anamwambia kuna kanyama naona kananiangalia pale. Hebu karushe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtatoka na mama mkimeremeta. Amen. Amen. Lakini ukikaa sitting atuletee chakula, hapana.
Amen.
Anasema ungana na mama, mwambie mapishi yako ni matamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Yusufu alipata hiyo kibali ya kuingia pale, na alipoingia pale alipewa heshima.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Biblia inasema ile ile ndoto, nataka nikukumbushe ile ile ndoto tena. Sasa Farao, wafanyakazi wa Farao sasa, nisikilize sasa, sio yule Potifa sasa. Wafanyakazi wa Farao, king, mfalme, wakakamatwa na hoja ghafla. Vile nilikwambia president na kwangi na mambo mingi, ukimkosea wao walikosea, akaambiwa gerezani, mara kuna mashtaka, akawekwa huko. Walipokuwa wale wafanyakazi wakaota ndoto usiku, wakawa hawana amani. Sasa Yusufu yuko pale, jamaa wa ndoto. Haleluya. Yusufu akauliza, mbona hamna raha? Akaambia, baba, mimi nimeota ndoto na sijui maana yake. Na wewe, nimeota ndoto na sijui maana yake. Akaambia, nielezeeni, maana mimi ndio daktari wa ndoto. Haleluya. Nimebeba Mungu wa miungu, Mungu asiyeshindwa. Haleluya. Amen. Akaambiwa mmoja akamweleza, akamwambia, wewe, ile ndoto uliyoiota inamaanisha Farao atakurudisha kazini, utarudi umpe kikombe cha mzabibu anywe mezani pake. Akafurahi, hiyo huzuni ikatoka. Mwingine naye akakuja akasema, na mimi niliota hivi na hivi na hivi. Akaambiwa, wewe kichwa chako kitakatwa na Farao, alafu awape ndege wa angani, wewe hauna bahati. Ila akaendelea kuhuzunika. Bwana tusaidie. Lakini akaambia huyu, wewe utakaporudishwa kwa Farao ufanye nini? Unikumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Unikumbuke. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Waliitwa siku ya sherehe ya mfalme. Yule ambaye alitabiriwa kwamba atapandishwa cheo, alipandishwa cheo akapelekea mfalme kikombe. Yule mwingine ikasemekana adhabu yake ni akatwe shingo, wapewe ndege ya nini? Angani. Lakini yule jamaa alipoingia kwa Farao, nafikiri alikumbuka. Biblia inasemanga Yusufu aliendelea kuteseka miaka mingapi? Miwili. Alipoteseka miaka miwili, Mungu kwa sababu anakumbuka mtumishi wake, hata usipokumbukwa Mungu atakukumbuka. Sema Mungu atanikumbuka. Hata ndugu zako wakikusahau, Mungu atakukumbuka. Haleluya. Hata rafiki zako wakikusahau, Mungu anakukumbuka. Mfalme akasababishwa aote ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoto yenye utata. Aliota wanyama saba wanene, alafu akaota wanyama saba wakonde, alafu wale wakonde wakameza wale wanene. Au ukiota si unasema ni ugali nilikula vizuri. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini alipoota ile ndoto mfalme alikosa amani. Alafu akarudi akaona masuke fulani.
Masuke yenye afya na masuke yaliyokonda. Halafu ile masuke yenye ambayo imekonda ina meza ile ambayo iko na afya. Sasa akaita wachawi wote wa Misri. Akaambia, mimi nimeota ndoto, naomba mniambie tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wakapiga ramli, wakaita miungu yao, wakatapatapa, wakasuka ndio anagongaga milango na nyuma, lakini hakuna tafsiri. Bwana tusaidie. Hawalikosa tafsiri, akaambia mfalme, hiyo ni ngumu. Sasa Mungu akamkumbuka nani? Mungu akamkumbuka nani? Yule mtumwa akakumbuka mfalme akitaabika, akamwambia bwana mfalme, kuna kijana alifungwanga na Potifa. Huyo kijana wakati tuliota ndoto kule gerezani miaka 2 iliyopita, alitupa tafsiri, na alipotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Yule kijana anaweza kukusaidia. Sema amen. Sema amen. Yusufu akakumbukwa. Sasa nisikilize, alivuliwa kanzu mara ngapi? Sasa nisikilize, ya tatu utavuliwa. Ya tatu utavuliwa. Watakuvua ya kwanza, watakuvua ya pili, lakini ya tatu hawataweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakupatia majina ya aibu, ya kukukejeli, ya kukudharau. Mungu wake yuko wapi? Mbona asimsaidie? Anajifanyanga ameokoka, mbona ni masikini, mbona ni hoyae? Lakini ya tatu hawatakuzuia. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nampenda Mungu maana hawezi akamsahau mgeni wake. Ile kitu itafanya tu Mungu akusahau ukijichanganya na dhambi. Bwana tusaidie. Ukijichanganya na dhambi umekosa Mungu, hautapata msaada. Shetani atakuchezea kama gari bovu. Bwana tusaidie. Lakini ukitaka Mungu akusaidie, ishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ogopa dhambi, utakuwa karibu na Mungu. Kuna nafasi ya tatu ambayo maadui zako hawatapita. Amen. Leo kuna watu wanatuonanga wanasema, hawa watu tangu waanze kuhubiri Mungu wao, mbona hawajawahi wasaidia? Mbona wako tu maskini? Mbona tu wako hai hai? Mbona wanatembea kuombaomba? Nataka nikwambie, Mungu anangojea wazungumze. Mungu anangojea wakutukane. Mungu anangojea wakuvue nguo. Ipo siku nafasi ya tatu watapigia Mungu wako saluti. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo siku inakuja, wale wote waliokuchekelea, wale wote waliokuona ni ombaomba, wale wote wanaoona kwamba wewe ni wa kusaidiwa tu, ipo siku ya Mungu inakuja, watapiga saluti kwa Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu wa Yusufu walijaribu sana wasimuinamie Yusufu. Amen. Nataka nikwambie watu wa kwenu wanakupiga vita sana, maana wameona kile kiko ndani yako. Watu wa familia yenu wanakupiga vita sana kwa sababu wanaona kile Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tu uweze kutafakari. Kama mama mzazi, mama aliyebeba mtoto wake miezi 9, anaweza ona mtoto wake amefiwa na mkataa. Tafakari. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini ulitamani faraja kutoka kwa wazazi, lakini Yesu anakuambia toa tumaini lako kwa wazazi. Wewe hata ni mzuri maana ulirudia hiyo shamba. Mimi nisingetaka. Bwana Yesu apewe sifa. Namwambia lakini na tusekete kwa mashamba, wacha nikamtangaze Yesu anipe shamba. Jina la Bwana lipewe sifa. Nisingechukua, wewe uko na roho mzuri. Nisingechukua mimi. Amen. Unajua kuna haja mtu akusalilishe na Yesu wako na vitu vyake. Afadhali mwambie kuliko acha nimwambie. Kuna kitu moja Roho Mungu ananikumbusha. Nilikuwa hapa tumeingia kwenye ufundi wa kutengeneza TV. Tukiwa na jamaa mwingine. Sasa nikwambie mahali nimetokea. Ni huyo mtu mmoja, customer mmoja alimgusa Yesu. Ukitaka tukosane na wewe, gusa Yesu wangu. Tukawa mafundi vizuri, mke wangu ni shahidi. Yule mama alikuwa hapo kwa machuma. Akanipatia TV, akaniambia TV hii imechomeka.
Na sitaki mume wangu alikute hii TV haijatengenezwa, kwa sababu akikuta hii TV haijatengenezwa nitahamishwa kwa hii nyumba. Tafadhali fundi jaribu. Nikamwambia mama, nitajaribu kama iwezekanavyo. Nipatie pesa nikimbie town nilete IC. Nikakimbia town. Sasa si mnafahamu hizi jamu za town. Nikajikuta saa 10 niko kwa jamu. Saa 11 niko kwa jamu. Saa 12 niko kwa jamu. Nilifika saa 1 kwa nyumba. Mama ananipigia ile matusi ameachilia. Nikamwambia mama, huyu aki unisamehe. Siku niambia nini? Mafundi ni wezi, matakataka, majambazi. Nikasema Jehova Mungu nisaidie. Sasa nikafikiri amemaliza. Kesho asubuhi nimekuja pale kwa mlango kwa mke wangu, kongo kongo. Nimekaa na watoto wangu pale mezani. Kuliendaje? Nikatoka. Akaniambia wacha nikwambie. Hii kuokoka mnajifanya mmeokoka. Majambazi wakubwa. Nikamwambia mama, usiongeze neno lingine. Tafadhali unipatie pesa ngapi? Kaniambia 500. Kamwambia IC ndio hii nimenunua, si ndio hii? Chukua 500 yako. Mungu akutangulie. Enda utafute mtu akutengenezee. Nikaingia, maana alipogusa habari ya wokovu, habari ya Yesu, nikaambia Yesu, kutoka leo sitengenezi matakataka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nitengenezaga mtumishi mwingine wa Kabiria yake ikakuwa mzuri, akaenda akaleta jirani yake, akamwambia, hii nilikatanga nayo. Peleka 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 peleka. Kaniambia si utengeneza yako kama mzuri, nikamwambia nitengeneze yako maana niambia nitengeneze ya huyu Mungu amekataa, peleka. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali Yesu ametukanwa usikubali. Amen. Ikiwa ni biashara unafanya uone Yesu apewe utukufu, toka pale. Amen. Yusufu akapelekwa kwa mfalme. Haleluya. Alipopelekwa pale kwa mfalme, namuona Yusufu akienda pale kwa mfalme, akaambiwa na mfalme, nimeambiwa na mfanyakazi wangu kuna miungu watambuzi ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndugu zake hawana habari. Ndugu zake anajua kama mtu kalikufa na kakaisha huko Misri, kametumikishwa na akafanya nini? Kakakufa. Kumbe Mungu anampeleka Yusufu wapi? State House. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kutumia maulidi. Mahali unapelekwa maulidi, unapelekwa State House. Utakuwa unakula meza moja na mkubwa wa nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana wanakupiga wakifikiri wanakumaliza, kumbe ndio wanapapu imani yako. Wanakushambulia wakisema unaisha, ndio wanainua imani yako. Hautaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusiwaue Baba Kila, tusiwaue. Unajua Baba Kila ako na roho ya Elia. Kuna mlango akisema wachawi wafanye nini?
Wafe.
Ako na roho ya Elia. Elia anaitisha moto, anasema Mungu, moto ishuke ilambe sadaka. Iliposhuka na akaambia watu, Mungu wa nani ndiye Mungu wa kweli? Watu wakasema ni wa Elia. Akasema kamata hizo ng'ombe zote, hizo takataka zilikuwa zinaabudu Baali, tuchinje chinje. Baba Kila ako na hiyo roho. Lakini sasa shida, Mungu akusaidie, maana Elia pia anafika mahali anajua na Yezebel kesho hiyo roho yako nitaitoa, alafu anatoroka hiyo roho isikie. Mtu ameua, ameshusha moto kutoka mbinguni, ameteketeza mabaali, amewaua, amekatakata, alafu mwanamke anamwambia kesho na hapa Elia, kama roho yako sai. Kwani yeye na wanaume 400 uliowakatakata, kulinganisha mwanamke mmoja na wanaume 400. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa sisi hatutawaua, sema hatutawaua.
Hatutawaua.
Sisi ile kitu anatumia ndio tutapepeta. Hiyo uchawi anatumia. Tumebeba fimbo ya nani? Tumebeba fimbo ya nani? Ikifika wakisema tunaenda kwa mganga, tunapata tunguvu, tunatupa fimbo ya Musa chwa, ina meza hizo tunguvu twa waganga na wachawi.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, nataka niwaambie siri. Ukiua mganga sio suluhisho. Amen. Juu Elia aliua hao manabii waliisha. Wale watu waliua manabii walizaliwa 800. Majambazi tangu Yesu asulubiwe walisulubiwa na majambazi waliisha.
Hapana.
Sio hapo mpaka leo. Wakati mnaua jambazi mkisema mmeua mwili. Hiyo roho iko ndani yake ndio inamtumaga akaibe. Hamjaua hiyo roho. Mwenye kuiua roho hiyo na kuiangamiza ni Mungu peke yake. Ndio maana Yesu anasema msiogope wale wanaoua nini? Uweza kuua mwili lakini hawana uwezo wa kuua mtu wa ndani. Ogopeni Mungu ambaye anaweza kaua hii mwili na mtu wa ndani akamtupa katika ziwa la moto.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ubarikiwe mtumishi, kwa maana kama hukutii baba yako, Mungu akubariki. Unajua baba yake alikuwa anataka arudi nyuma. Hiyo ilikuwa ni vitisho. Kama utarudi kanisa ile nilikuwa, kama utarudi na kunyang'anya vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alisema uninyang'anye vyote uniachie nani? Uninyang'anye vyote uniachie nani? Yesu. Maana najua Yesu nikiwa naye nitaenda popote. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa kwani ukiwa hapa unakaa kwa shamba yake? Kwani si shamba sio nyumba unakaa? Unajua mwingine alinitishia ushaka akaniambia sasa ndugu yetu mwingine kwa mkubwa. Sasa umekaa Nairobi. Mtoto wako amekuwa mkubwa. Hauna hata nyumba ya kuagia. Nikamwambia kwani nakwambia unalala nje? Tumia akili bana. Unalala kwa nyumba kama ile unalala kwani ni kwangu? Nikamwambia funga kidogo dogo.
Oh, amen.
Nikamwambia sio lazima tuishi hapa, hii dunia ni ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata akisema niishi USA, hiyo dunia ni ya Mungu. Nani alisema lazima turudi tuushago wa wachawi wa kugonga milango na nyumba hivi? Nani alisema tuende tuishi huko? Kwenda wakae na tuichawi twao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuingie estate ambayo inafunguliwa gate.
Amen.
Amen. Najua hawana bahati. Tunakaa estate ambayo inafunguliwa gate na soja na nyumba iko na CCTV. Wakijaribu kutuma ushago CCTV na kamata. Na mimi nawafuata na moto, namwambia na kachawi, namfuata na radi mpaka bahari amejifisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe tu ndio umeingizwa uoga. Unaona maisha? Pastor akasema kwanza yake anaweka kati. Sasa tulipelekwa, tulienda kule Moshi tukaingia mlango mwingine inafunguliwa na nini?
God.
Wewe wacheni dunia. Wacha tuambie maana hata wengine hamjaona. Wacha kudanganya, wengine hamjaona, sisi tumeona. Na tumeonyesha kwa nini wakati tulijenga hii hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipewa surprise na Mungu. Na Pastor Joseph akasema Mungu hajatuleta bahati mbaya, anatuambia nyumba zetu zitawekwa kadi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Wewe ukikuja kimbelembele, wale wazee wakikuja na magunia ya ushago wanakuja kutembea, ako na kadi. Ako na kadi. Maana ile hatuweki alamu, tunaweka kadi. Ndio mlango inafunguka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na inawezekana ukikaa ndani ya Yesu, ukiishi maisha ya utakatifu, na usisikilize maadui, hapana. Usisikilize. Yusufu angesikiliza ndugu zake, asingefika nchi ya ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipopelekwa kule akaambiwa na mfalme, nasikia kuna tumiungu ndani yako. Yusufu akasema ni ukweli mfalme, nimesikia sifa zako. Akamwambia ni ukweli mfalme, lakini mimi huenda sitaweza, lakini hiyo miungu iliyo ndani yangu itakupa tafsiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja wakati wa Mungu. Wewe ukijaribiwa kidogo unarudi nyuma. Ukifungiwa nyumba hata maombi Thursday ukuje. Sasa mimi naonaga hiyo maombi Mungu ajibu. Pale hakuna Mungu, acha nikatafute pahali nyingine kuna Mungu. Hiyo maombi hao wachungaji haijibiwi. Ambia mwingine sikutafute direction nyingine. Kuna madhabahu nyingine nasikianga inalipa. Ukienda leo unatendewa kesho. Umemchunguza kwanza? Umemchunguza kwanza? Bwana Yesu apewe sifa. Nini nachotaka kufundisha hapa? Baraka za Mungu zina process. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zina process ya majaribu, ina process ya kudharauliwa, ina process ya kuchekelewa, lakini hatima yake ndoto zako zitatimia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bora uishi maisha ya nini? Bora uishi maisha ya nini? Utakatifu, ujitenge na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu kile kilimuingiza kwa Farao, aliishi maisha ya kumwogopa Mungu. Usimwogope mchungaji, hapana. Muogope Mungu anayeona hadi ndani ya moyo wako.
Amen.
Unajua unaweza ukaniona ukanipita ukawa mimi naishi maisha matakatifu pastor. Hata Yesu akija saa hii tunaona. Mimi sioni kipingamizi mbele yangu. Roho ananinenea wazi wazi. Parapanda ikilia saa hii, saa hii. Ule mji unanikubali baba. Unanikubali nami nakwambia asante mpendwa. Mungu yuko juu yako na neema ikujalie. Lakini siku ile ya pepeto sasa, tumetuficha. Nilikwambia kamera itawekwa pale, matendo ya kila mtu yakisomwa, tabia ulioenda Mombasa ukajificha kwa loji, hiyo tabia inawekwa kwa skrini. Wewe unaenda unajificha kwenye mandizi, hiyo tabia yako tunaona live, tunaangalia, tunakwambia mpendwa, ulitudanganya, matendo yako ndio yale. Bwana tusaidie. Ficha mchungaji, sisi hatuna shida. Amen.
Amen.
Unajua pia Mungu ni mzuri, ametuficha hiyo macho. Maana mimi nikikuona nakwambia toka kwa hii kanisa, mlango ndio ile. Mlango ndio ile. Tuondoke, tuondoke dhambi, tuondoke dhambi kwa kanisa. Mungu amefanya vizuri kunificha. Amen. Mimi nafikiri ningeruka na mtu ambaye ni mtenda dhambi. Ningesimama naye ile sahani moja. Nakwambia ndugu, hatuwezi kukaa sahani moja. Toka nje. Bwana tusaidie. Amen. Ndio maana Mungu ametuficha. Lakini Yesu anasema yaacheni magugu yakuwe pamoja. Siku ya kuvuna Mungu ataambia malaika, endeni kwa ile kanisa ya Emmanuel Worldwide. Kuna watindikizaji. Bwana tusaidie. Usikubali kuwa msindikizaji. Kubali kufanyika mwana wa Mungu tuingie mbinguni. Kubali kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nakwambiaga kuna njia ngapi? Kuna njia pana na kuna njia ambayo inasonga. Yesu akasema wengi watajaribu kupita ile nyembamba lakini hawataweza. Wengi watakimbilia njia pana maana ina starehe za ulimwengu.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua kwa nini Yesu akasema njia pana? Ile njia ni pana kwa sababu walevi wanatoshea, wasengenyaji, waganga, madevil worshiper, walawiti, waongo, wambea.
Watochea.
Ndio maana ni pana, lakini hii inataka mtu aliyechongwa size, ambaye anaingia mpaka kwenye lango la Baba. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yusufu akaingizwa. Sasa alipoingizwa pale, mfalme akaanza story, akaambia sasa Yusufu, mimi nimeota ndoto ya kwanza, nimeota wanyama saba wanene, na nikarudi nikaota wanyama saba wakonde, alafu wale wakonde wakameza wale wanene. Yusufu akachukua. Unajua saa hizo ukiambiwa ndoto inabidi anga ukue kwenye roho. Ndiye Bwana sema na mimi, maana hata uwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambia mfalme, endelea na hiyo ingine, nikingojea ingine. Akakaa kimya. Mungu akamwambia, Mungu, nipo mbele zako sasa, niko mbele zako, sema na mimi. Akaambia, nikarudi nikaona masuke saba iliyonenepa na ingine iliyokonda, alafu ile iliyokonda ikameza. Akaambia mfalme, Mungu akamwambia tafsiri yake ndio hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoto tu, ndoto inapeleka mtu State House. Ndoto. Wewe unatafuta degree. Pastor. Unatafuta degree uende uone president. Mtu ndoto peke yake inamuingiza State House. Sababu ni ndoto na utakatifu. Sema ndoto na utakatifu itakupeleka.
Ndoto na utakatifu Amen.
Haleluya. Nataka kuambia mtu, haijalishi rafiki zako wamekublokia wapi, kama utakatifu iko ndani yako lazima watapiga magoti. Mfalme Yusufu, naomba uniambie. Yusufu akamwambia mfalme, hiyo ndoto Roho wa Bwana ananiambia ni ndoto moja hiyo. Akamwambia inamaanisha nini? Akamwambia wale wanyama wanene saba ni miaka 7 ya chakula ya shibe, na ile wanyama wakonde saba waliomeza wale wanono ni miaka 7 inakuja ya njaa ambayo ulimwengu wote utateseka, watu watateseka, watasahau miaka 7 ya shibe. Mfalme aliposikia hivyo akasema, hey, kama wachawi walishindwa, kama watu wa theology walishindwa, kama wanasayansi walishindwa. Sasa Yusufu akamwambia, hata Yusufu hapo anajua nini atafanya. Neno alikuwa anamwambia, nataka uchague kiongozi ambaye atasimama na kuweka chakula kwa store vizuri, maana utaokoa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kabineti ya mbinguni ikakaa, ikasema hey. Mfalme akamwambia, ni nani huyo? Akaambia Yusufu, wewe ndio utatumika kuweka store la chakula, utahifadhi chakula, na kutoka leo na dawa, wewe ndio waziri, wewe ndio unanifuata, waziri wa mambo ya ndani, mtu aliyekuwa gerezani, mtu aliyeuzwa kwenye shimo, mtu aliyesalitiwa na ndugu zake. Mungu anamuinua, Mungu anampaka upako, anavalishwa kanzu, anavalishwa crown, anavalishwa heshima. Mungu atakuvika heshima, Mungu atakuvika heshima. Nazungumza na mtu kwa hii ibada. Mungu atakuvika heshima hata kama walikudharau, hata kama umeonekana haufai, hata kama waseme wewe ni nani, usisikilize. Siku ya Mungu inakuja. Mungu atakuinua, Mungu atakupandisha, utaketi mahali ambapo utatawala na kumiliki. Bwana Yesu atukuzwe. Ipo siku ya Mungu inakuja, ipo siku ya Mungu inakuja. Ndugu zako watakuinamia, dada zako watakuinamia, wazazi watainama. Ni katika Isaya inasema watoto wa wale watu waliokutesa watakuja kujiinamisha, maana yeye ni Mungu anayenena, yeye ni Mungu anayeishi, yeye ni Mungu anayetenda. Ipo siku, mtumishi wa Mungu, baba yako na mama yako watakuja mbele zako wakipiga magoti, wakiomba msamaha, wakisema tulikosea, tulitembea bahati mbaya, tulikunyanyasa, tulikufanyia dhihaka, hatukuzika mtoto wako, tunaomba utusamehe, kwa sababu yeye ni Mungu anayezungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Sijaja kukupatia injili ambayo nataka nikwambie yale ambayo Mungu ananinenea ndani yangu. Wale wataishi kwa utakatifu. Hatutakufa kwa hii dunia kama tujashika vitu vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi tukiona watu wa Freemason, tukisema wameendesha magari makubwa, wanakalia manyumba makubwa. Imefika wakati lazima Mungu wetu ajitukuze. Imefika lazima wakati Jehova apasue anga, apasue anga katikati ya maadui. Jehova apasue anga. Bwana Yesu atukuzwe. Sijaja kukufurahisha, sijaja kukuambia ili ufurahi. Nimekuja kukutia moyo, kukuambia Biblia inasema yule dada aliyefika mbinguni alisema, alishangaa majengo ya mji wa Yerusalemu umejengwa na dhahabu, imejengwa na lulu, imejengwa na madini. Na ikiwa Mungu ametujengea mji wa madini, na Biblia inasema vyote vijavyo ulimwenguni ni mali ya nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ninachoamini ndani yangu, ninachoamini ndani yangu, kile Mungu ameniwekea kwa hiyo ulimwengu, nitakipokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitakipokea kwa jina la Yesu. Hata shetani asimamishe mashtaka gani, hata alete vikwazo gani, nitasimama katika imani, niambie Bwana, uliahidi wakupendao, Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa imani achukue.
Amen.
Mtu wa imani achukue.
Amen.
Mtu wa imani anishike kile ninanena. Mtu wa imani atakuja ashuhudie. Hata kama sio leo, ipo kesho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawakuoni kuona dada umevaa shela. Kuna watu wa ukoo hawapendi kuona umevaa shela. Lakini shela unaandaliwa. Utavaa shela mbele yao. Utatembea mbele yao. Utatembea umemshika mume wako mkono. Mkiingia kwa madhabahu ya Mungu, ukishikana na mume wako katika jina la Yesu. Wewe umefika kuolewa, jua ya kwamba mume wako unamshika yule ambao umeandaliwa. Hata kama anasema utaolewa na harusi, sema natengeneza harusi, sema natengeneza shela, sema natengeneza mume aliyeokoka. Sitaki jambazi, sitaki mlevi, sitaki mwizi, namtaka mume aliyeokoka. Maana wewe ni mwana wa Mungu, utamshika kwa mkono wako ukimleta mpaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wazazi wako hawajafanya harusi, tengeneza harusi yako. Amen. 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 Mabinti, msikubali kutapeliwa na vijana. Usikubali kutapeliwa. Nilisema siku nyingine, wewe si wa chips na koko. Ambia kijana kaa na chips na koko. Lakini ukiingia kwa laini za Yesu tutapatana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani ndoa takatifu. Tunatamani watoto watakaozaliwa ambao wananena ndimi wakiwa wadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua sasa tunapambana na mapepo na nguvu za giza kwa sababu tuliingizwa kwenye mibada michafu na wazazi wetu. Wazazi wetu walitutamkia kwa miungu ya Kimasai, wakaweka maagano. Ndio maana tunang'ang'ana, ndio maana tunapambana. Lakini watoto wetu ambao tumewabeba, wamama mliobeba watoto miezi 9, na wewe hujawahi lewa, umekuwa ukijaza Roho Mtakatifu, ambia shetani, shame on you, achia watoto wangu, achia uzao wangu, achia uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuambie Mungu, uzao wangu haitaenda kwa shetani. Na wakati mwingine mimi nakanga namkumbusha Mungu, hakuna madhabahu ingine nimeweka watoto wangu isipokuwa ni madhabahu yako Mungu. Sijawapeleka kwa madhabahu ya Kimasai, sijawapeleka kwa madhabahu ya Kichaga, sijawapeleka kwa madhabahu ya Kimasai. Mungu, nimewalelea kwa hii madhabahu yako. Naomba watoto wangu wasiaibike, wababa wasiaibike. Maadui wakiwapiga vita, hii madhabahu iwatetee, hii madhabahu izungumuze, madhabahu ya mbinguni inene juu ya watoto wangu. Huwezi shindana na madhabahu ya Mungu. Huwezi pigana na madhabahu ya Mungu. Mungu atajitolea utukufu. Mungu atajitolea utukufu. Huwezi pigana na chombo cha Mungu. Nataka nimalize nikisema, ndugu wa Yusufu walipinga Yusufu, wakasema tutamuinamia, lakini penda wasipende, penda wasipende, penda wasipende, njaa ilipotokea kwao walienda kule Misri. Hawakujua wanamkuta nani, hawakujua waziri wa chakula ni nani, hawakujua prime minister ni nani, hawakujua ni nani. Walimkuta amevikwa kilemba, amewekwa kilemba cha utukufu, wakapiga magoti wakasema, ewe mfalme ushindwe, tumekuja kununua chakula. Yusufu akawatazama, akafuta macho yake, akasema, ni nini naona? Ni nini naona? Ni nini naona? Macho yangu yananidanganya. Akarudi akalia, akaambia Mungu, ninaona. Ameona ndugu wamepiga magoti, wanasema, mfalme, mfalme, tumekuja utuokoe na njaa, tunakufa na njaa na kwetu. Akasema Yusufu, akasema Yusufu, inukeni. Bwana Yesu atukuzwe. Kama unaweza andika, andika kwa diary yako. Leo ni tarehe ngapi? Uandike kwa diary Uangaze kwa sababu wakati wa nuru yako imeshuka. Na anaendelea ukisema, anasema mimi Mungu nitafanya wale watu waliokutesa. Anasema atakuja ajinamishe miguuni pako. Nenda ukasome hiyo kifungu chote. Soma Isaya mlango wa 60. Utaona vile Mungu anazungumza juu ya ahadi ya watoto wake. Soma, maana utaona ahadi. Mtu asiwahi kukudharau, mtu asiwahi kukudhihaki. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linasema tumebeba utajiri wa Mungu. Ndio maana tukimtamkia mtu mgonjwa pona na anapona. Hatumpi tembe, hatumpi dawa, maana sisi tumepewa nguvu na Mungu, tumepewa mamlaka na Mungu. Tukiambia mtu aliyefungwa funguliwa, anafunguliwa, maana Mungu tuliyembeba ni Mungu ambaye anaishi na kuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Yule Mungu, yule mama alipoamini ametoka na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie nikisema yule mama alipoamini tu akasema huyu ameambiwa mume wake atampigia simu na hajachukua. Ndio. Ni nani aliambiwa hivyo mume wake atampigia simu hapa? Inua mkono. Yes. Ulipigiwa? Pigia Yesu makofi mazuri. Nilikuwa nafikiri kama umeachilia ikaenda au kutoa ushuhuda kwa nini?
Sasa ametoa.
Oh, that's the alitoa. Mungu akubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Yesu unaona ndoa yako imeponya mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unabii unaachiliwa madhabahuni, acha kuacha ipite. Kama imegusa laini yako, sema nimeipokea. Na huyu mama ni mgeni. Mungu akubariki mama. Si ameingia hii Jumapili ngapi? Wewe umekaa miaka ngapi hapa? Unashinda ukilalamika mume wangu, mume wangu hajabadilika. Atakuja, pastor alisema siku moja atakuja mtu wa nyuma ambaye humjui, achukue kitu kikubwa kwa hii madhabahu, na Mungu huyo Mungu amtendee, maana italingana na imani yake. Wewe unaona unasema Pastor Ayubu anatabiri gari, yeye anaendaka mguu. Yeye kuna gari. Utakaa. Kuna mgeni atakuja niseme pokea gari kwa jina la Yesu. Anatoka na imani, anaenda anakuja na gari hapa na umeachwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema vitu vya Mungu vinatekwa na wenye imani strong. Haleluya. Haleluya. Inuka kwa miguu yako miwili. Nataka tumwambie Bwana ni asante kwa sababu umenena nami kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Haujanena na mtu mwingine, Mungu umenena na mimi. Wewe unajua moyo wako. Asubuhi mtumishi wa Mungu akatangulia kusema wewe ndio unajijua. Wewe unajuana na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kuna vitu vitatu huwezi ukavidanganya. Huwezi kumdanganya Mungu. Huwezi ukamdanganya shetani, maana ni roho. Huwezi ukadanganya nafsi yako. Unaweza ukatudanganya sisi wanadamu. Unaweza ukatuchekea tukuone wewe ni mwema, lakini moyo wako ni wewe unajua na Mungu. Sisi hatujui. Kilichomuingiza Yusufu State House ni utakatifu, kumwogopa Mungu, kumheshimu